Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Benki Kuu ya Kenya imebuni kitengo cha usalama mtandaoni ambacho kitashughulikia tisho la uhalifu wa kimtandao kwenye shughuli za benki na kuanzisha uchunguzi kuhusu visa hivyo miongoni mwa majukumu mengine. Kwenye taarifa, benki hiyo inasema kitengo hicho ni nguzo muhimu ya utekelezaji wa kanuni za matumizi mabaya ya tarakilishi na vilevile uhalifu mtandaoni za mwaka 2024. Taasisi za kifedha zimetakiwa kuzingatia kanuni hizo na kutoa taarifa kuhusu visa vya uhalifu mtandaoni kwa benki hiyo.
Ya uthabiti wa sekta ya fedha humu nchini iliyotolewa na Benki Kuu ya Kenya inaashiria jinsi uwekaji mifumo ya kifedha mtandaoni unavyochangia mchipuko wa uhalifu ikiwemo ubadilishaji wa kadi wia na udukuzi wa taarifa za wateja. Ripoti hiyo inaashiria kwamba wadukuzi waliiba shilingi bilioni 1.6 za wateja, hali inayoweka wazi hatari ibuka kwenye shughuli za ubadilishanaji fedha mtandaoni na kwenye simu. Nyingi ya visa hivyo ilihusisha wizi wa fedha kupitia simu za rununu, huku ulaghai unaohusisha wizi wa nywila mwishoni mwa juma ukiongezeka. Wizi kupitia kadi za benki ulifikia shilingi bilioni 263.3, huku udukuzi wa taarifa za wateja ukichangia hasara shilingi milioni 199.1. Taasisi za kifedha zinalazimika kulipa kati ya shilingi milioni 80 na shilingi milioni 400 kila mwaka kufuatia ulaghai huo. Ili kukabiliana na hatari hii, Benki Kuu ya Kenya imebuni kitengo cha kukabiliana na ulaghai wa fedha mtandaoni. Hali kadhalika, benki hiyo imezindua mfumo wa kuianisha mwongozo wa usalama mtandaoni kwenye benki wa mwaka 2017 na mwongozo kuhusu watoaji huduma za kifedha mtandaoni za mwaka 2019 na kanuni nyingine husika ili kudhibiti sekta hiyo. Benki zote zinahimizwa kuzingatia miongozo hiyo na kutoa taarifa kuhusu ulaghai mtandaoni kwa Benki Kuu ya Kenya.